Tunaambiwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewahakikishia wakazi wa jiji hilo kuwa litaendelea kwa nguvu kubwa kupambana na majambazi au wahalifu wanaotumia silaha na kuwataka wananchi kutoa taarifa sahihi na ushirikiano ili kukabiliana na vitendo hivyo vya uhalifu.
Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amesema katika mwaka 2016 matukio ya uhalifu yalipungua ikilinganishwa na mwaka 2015, ingawa ulitikiswa na matukio makubwa ikiwemo kuuawa kwa askari pamoja na uporaji wa silaha katika maeneo ya Mbagala na Mbande. Amesema kutokana na hali hiyo, jeshi hilo kupitia kikosi maalum cha kupambana na ujambazi limeendelea katika operation kali jijini Dar es Salaam ili kuhakikisha mwaka 2017 wananchi wanakuwa katika hali ya utulivu na amani dhidi ya matukio ya uhalifu.
Ujambazi wa kutumia silaha Dar es Salaam umepungua kwa kiasi kikubwa, na vikosi vyetu vya kupambana na ujambazi wa kutumia silaha, lakini vikosi vyetu vya kupambana na wizi wa magari na vikosi vyetu vya kupambana na huu unyang'anyi mdogo mdogo vinaendelea kuingia mitaani na kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa shwari.
Aidha, jeshi hilo limeendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wamekuwa wakijihusisha na makundi au kujiunga na uhalifu kuchukua hatua ya kuwaonya, kinyume chake watakumbana na mkono wa dola.
Kimsingi swala la kumtunza mwanao, kumlea mwanao, kumwelekeza mwanao ni swala la msingi. Yakikushinda mwanao akiingia mikononi mwa serikali, hasa jeshi la polisi, sisi tutamfunza kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini niseme tu kwamba niwatakie sikukuu njema wana Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuwa shwari. Kuna wale watu wachache ambao wakati wa sikukuu wanataka wale sikukuu wakiwa ndani ya mahabusu, watakuwa ndani ya mahabusu kwa sababu timu zetu za operation zitakuwa za kutosha, na bahati nzuri wenzetu makampuni binafsi yatatusaidia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ni swala la usalama katika hizi sikukuu za mwishoni mwa mwaka hapa Dar es Salaam pamoja na kwingineko nchini.